Hii ni Desemba ambako tunaelekea kumaliza mwaka 2024 na kuelekea 2025. Lakini katika mpira wa miguu 2024 ilikuwa ina mambo mengi sana. Tupo na Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, Wallace Karia. Rais Karia, kwanza hongera kwa timu ya taifa Taifa Stars kuweza kufuzu AFCON ya 2025.
Nashukuru, lakini hongera sote, hongera kwa Watanzania wote, lakini hongera pia na kwa viongozi wetu ambao wametusapoti, ambao wametupa nguvu kutuwezesha kuweza kushiriki, lakini pia Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa yote, tunamshukuru kwamba katupangia jambo jema.
Kabla ya michezo miwili ya mwisho ya Taifa Stars, uliona nafasi ya Taifa Stars kufuzu?
Niliona kwa sababu kimahesabu bado tulikuwa tunatakiwa tupate ushindi kwa michezo yote miwili, na mara nyingi nilikuwa nikiongea na waandishi wakiniuliza, nikamwambia mechi iliyoko mbele yetu ndio ilikuwa ya msingi, ambayo ilikuwa ni mechi ya Ethiopia, na baada ya mechi ya Ethiopia tukaangalia mechi ya Guinea bila kuangalia matokeo ya mechi za wenzetu nyingine. Na ndio maana nikamshukuru na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akatoa kibali kwenye matarajio yetu na matamanio yetu, tukaweza kufaulu.
Furaha yako ikoje na neno kwa Watanzania baada ya kufuzu AFCON?
Furaha yetu ni kwamba tunafuzu AFCON kwa mara ya pili mfululizo, lakini pia ni AFCON ambayo inatupa nafasi kwamba tutapata tena mara ya nne mfululizo, kwa sababu AFCON inayokuja sisi ndio wenyeji. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimelipokea kwamba tumeweka historia, ni historia kubwa tumeweka, lakini pia imekuwa sisi AFCON itakuwa ni mazoea yetu, sio kwamba tunabahatisha.
Tanzania imefuzu AFCON 2025, imefuzu WAFCON kwa maana ya AFCON ya wanawake hiyo 2025, imefuzu AFCON Under 20 2025 na itacheza CHAN 2024. Lakini pia kwenye upande wa shule African Schools, Tanzania imeweza kutoa ubingwa huo wa African Schools. Ina maana gani hasa?
Ni kwamba ni mipango ambayo tumeipanga kwenye mpango mkakati wetu, ni kwamba asilimia kubwa tumetekeleza na ni asilimia ambayo ni nzuri, kwa sababu ukiangalia mpango mkakati wetu yote hayo tumeyagusia, na tumeyagusia kwamba sisi tunataka angalau tuwe ni nchi ambayo inakuwa, tulitumia neno kwamba we need to be powerhouse, football powerhouse. Kwa hiyo kwenye eneo letu Afrika, lakini ikiwezekana na ulimwenguni. Na nadhani mwaka huu 2024 umetafsiri ule mpango wetu mkakati au ile strategic plan yetu, kwamba kwa sababu kama unavyoona mwanzoni tuliweza kufanikiwa kuwa mabingwa wa vijana chini ya miaka 15 wa mashule, lakini pia timu zetu ni timu pekee katika Afrika ambazo ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati au upande wa kusini ya jangwa la Sahara tumeweza kuwa na timu mbili kwenye robo finali ya mashindano ya Afrika, kwa sababu ule msimu wakati hizi robo finali zinachezwa mwaka 2024, lakini pia timu yetu imefanya vizuri, lakini pia na vijana wetu wa under 20 wameweza kuweza kufanikiwa, lakini pia tunatarajia kwamba vijana wetu wa chini ya miaka 15 kwa maana schools kwa wasichana na wavulana, kabla ya kuisha huu mwaka wa 2024 nao wanaweza wakapata nafasi ya kuweza kutuwakilisha sisi kama CECAFA, lakini na vijana wetu chini ya miaka 17 wavulana pia wanaweza kutuwakilisha. Lakini pia msisahau mwaka 2024 vijana wetu chini ya miaka 12 wa kike wamefanya vizuri katika yale mashindano ya kimataifa yaliyofanyika kule China na tumeweza kuwa washindi wa pili. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa Kwamba mwaka huu ilikuwa ni mwaka mzuri kwetu kwa mambo ya mpira, mbali ya changamoto mbalimbali ambazo tumekutana nazo, lakini imekuwa ni mwaka ambao umetafsiri vizuri mpango wetu mkakati kama ambavyo tuliainisha.
2024 mwaka mzuri ambao umetafsiri mpango mkakati ndio unaelekea kumalizika, inaingia 2025, mikakati ikoje?
2025 ni kwamba timu zetu kwanza ya wachezaji wanaocheza ligi ya ndani wanashiriki mashindano ya CHAN. Ni jambo kubwa ambalo sisi tunataka kwamba tufanye vizuri kwenye CHAN hiyo. Na kwa tafsiri ninavyoangalia na vijana wetu jinsi walivyomaliza 2024, ni dhahiri kwamba mashindano ya CHAN sio kwamba tunakwenda kushiriki, tunakwenda kushindana. Na ni matarajio yangu mimi kama shirikisho na wenzangu, lakini pia na walimu wetu kwa maana technical bench na idara ya ufundi, kwamba ikiwezekana lile kombe litakapokuja hapa Tanzania, kama Mwenyezi Mungu akijalia tukipata ufunguzi, basi lisiweze kuondoka tena, liweze kubaki hapa. Lakini pia timu zetu tunaona kwamba zinashiriki bado kwenye group stage kwenye mashindano ya klabu bingwa ya Afrika na kombe la shirikisho. Nadhani pia mwaka 2025 watapata nafasi angalau waende mbali zaidi kuliko walikofikia mwaka jana, waweze kufika nusu finali na ikiwezekana wachukue kombe. Na niliwatania wenzangu tulivyokuwa kwenye mashindano ya Super Cup, walikuwa wanazungumza kwamba timu za Egypt zimeweza kucheza Super Cup kwa maana ya Zamalek na Al Ahly. Nikawaambia na nikawatania kwamba mwaka ujao Super Cup itachezwa ni Simba na Yanga.
Na weekend hii wako mzigoni, una neno gani?
Nawatakia kila laheri kama ambavyo tumewaombea na tumezungumza na viongozi wao na baadhi pia wachezaji tumekuwa tunaongea nao, wanajua umuhimu, wako mbali kule, hali ya hewa ni tofauti, lakini tunawatakia kila laheri na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuwanyooshea ili waweze kupata matokeo. Tunajua kwamba Mungu ni wa wote, hata wale wenzetu tunaocheza nao, lakini wao wamefurahi sana. Kwa hiyo ni zamu yetu na sisi pia tufurahi. Tumeomba Mwenyezi Mungu na sisi tufurahi. Kitu kikubwa ni Watanzania tuwe pamoja, tuwaombee wachezaji wetu walioko kule, timu zetu zilizoko kule ugenini ziweze kufanya vizuri.
Kwenye vazi rasmi, kwa maana ya ukiwa kwenye eneo la ujenzi, upo kwenye uwanja wa Gymkhana, mmoja kati ya viwanja ambavyo vinaandaliwa kwa ajili ya kuwa uwanja wa mazoezi kwenye mashindano ya CHAN. Mambo yakoje?
Mambo ni mazuri, tunashukuru wakaguzi walikuwepo hapa, wameridhishwa na matayarisho yetu, isipokuwa wamesema tuongeze bidii. Na ndio maana wakakuta nakuwa hapa, waziri yuko hapa, mwenyekiti wa kamati yetu ya miundombinu Dr. Ramazan Dau, nimeona kwenye kitabu pale amepita, na mwenyekiti wetu wa kamati ya maandalizi ya Local Organizing Committee, rais wetu wa heshima wa Tanzania na CECAFA, na mjumbe wa zamani wa kamati ya utendaji ya CAF pia ambaye ni mwenyekiti wetu amepita hapa, mzee wetu Tenga. Na mimi niko hapa napita kwenye hivi viwanja kuangalia, kufuatilia ili kuhakikisha kwamba hatuwezi kupoteza jambo lolote, tuweze kuhakikisha kwamba mashindano hayo yanakuwa katika hali ambayo inastahili na inatakiwa.
2024 unaondoka, 2025 unaingia. Hii ni nafasi yako ya kuzungumza na mashabiki wa mpira wa miguu, kuwatakia heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na ametujalia tunakaribia kufikia mwisho, na tunamuomba bado atujalie tuweze kuona mwaka huo mpya, lakini pia tunamshukuru kwa kwamba akatufanyia mwaka wetu mzuri kwa mchezo wetu wa soka umekuwa katika mafanikio makubwa. Kwa hiyo ni kuwaomba kwamba tuendelee kujitahidi, tuhakikishe kwamba angalau tunakuwa na weledi wa hali ya juu, tuhakikishe kwamba tunauheshimu huu mpira, lakini pia tukumbuke kwamba mpira kwamba bado ni furaha, Na bado ni jambo ambalo linakutanisha watu, na kuna kauli ya watu wa FIFA wanasema football unites the world. Kwa hiyo tunaomba mpira utuunganishe wa Tanzania mwaka 2025, tukifanya kitu kwa pamoja, tubakishe ushabiki wetu wa timu zetu, lakini tujiunge pamoja, tujue kwamba Tanzania kwanza. Kwa hiyo kwa yote hayo nawatakia kila laheri kwa siku yetu ya Christmas, lakini na heri ya mwaka mpya 2025.
Naam, huyu ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia akiwa amezungumza mambo mengi, lakini pia akiwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya mashabiki wote wa mpira wa miguu. Bila shaka mengi umeweza kuyapata na mengi umeweza kuyasikia na mengine pia ya kujifunza kutokea katika mazungumzo haya na rais wa TFF. Asante, mimi ni Clifford Mario.